Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya uzinduzi wa mnara wa simu wa 3G kutoka kampuni ya Tigo, wananchi hao wamesema kuwa kufunguka kwa huduma ya mawasiliano katika kijiji hicho kutarahisisha biashara zao. Wamesema kuwa suala la mawasiliano lilikuwa changamoto kubwa kwao, jambo ambalo lilikuwa linawalazimu kupanda juu ya mti ili kupata huduma hiyo.
Kwa mwanzo ilikuwa ni mtandao unasumbua sana, unataka kuwasiliana na mtu mpaka utafute mti upande, utafute mnara, utafute chuguu, lakini sasa hivi twashukuru, popote ulipo, ndani, nje, sehemu yote tunapata mawasiliano tu vizuri. Twashukuru kwa huduma hii.
Mihogo ya kwanza ilikuwa hatuuzi kwa raha, lakini sasa hivi mtajiri anaweza akawa mjini Tanga, hata yuko Moshi, twawasiliana tu, bwana, mimi niko Madanga hapa, muhogo wangu nazo eka mbili tatu, basi na pesa zangu pia naweza nikarushiwa hapa, akaja akachukua mzigo wake. Hali kadhalika na mambo mengine. Kwa hivyo sasa tuwashukuru kwa kutuletea huduma hii hapa kwetu kijijini Madanga, wasema asanteni sana.
Ila tu labda rai yangu ni kitu kimoja, sisi ni wakulima, ukulima wetu tunalima katika mabonde mabonde. Yawezekana mawasiliano tunayapata vizuri hapa kijijini tukiwa tuko majumbani, lakini hali ya kuwa tukitoka kidogo nje hapa mji kwa ajili ya mabonde, inakuwa mawasiliano yetu yanakuwepo kidogo dhaifu. Kwa maana hiyo tunaomba kidogo haya masafa mliotokea mtuzidishie kidogo, ili tuweze hata tukiwa tuko mashamba tuweze kuwasiliana na jamii zetu.
Meneja mauzo wa kampuni ya Tigo mkoa wa Tanga, Robert Kasulwa, amesema lengo la kampuni hiyo ni kuhakikisha inawafikia Watanzania walio wengi kuweza kupata huduma ya mawasiliano.
Mkoa wetu wa Tanga tumeweza kuwasha mnara mpya ambao umekuja na kasi ya 3G katika mji wa Madanga, lakini pia vile vile ni mikakati yetu kwamba tuendelee kukuza teknolojia hizi katika kukuza kasi ya 3G katika maeneo mbalimbali.
3G ambayo tumewasha hapa Madanga ni moja kati ya 3G ambazo zina kasi zaidi na unaweza kufanya kitu chochote kile katika mtandao, kuanzia kuangalia videos hata kuangalia picha na kusoma vitu mbalimbali katika mitandao.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.